Nyatega Wenje, kaka yake aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Rorya kupitia Chadema, Ezekiel Wenje, aliyefariki katika vurugu za uchaguzi zilizotokea nyumbani kwao kijiji cha Michire Oktoba 30 mwaka 2020, anatarajiwa kuzikwa Jumamosi Novemba 7 mwaka huu. Akizungumza na Mwananchi Digital kwa njia ya simu Jumatano Novemba 4 mwaka 2020, msemaji wa familia Cosmas Wenje amesema mazishi hayo yatafanyika huku familia hiyo ikiwa na hofu ya usalama na maisha ya Ezekiel Wenje ambaye hajaonekana wala kuwasiliana na mwanafamilia yeyote tangu vurugu zilipotokea nyumbani kwake Oktoba 30 mwaka huu.
Na kuzika tutazika siku ya Jumamosi hapa nyumbani kwangu. Hakuna hatua ambayo labda nikwambie kwamba tumepanga kufanya zaidi ya kutafuta tu wale wengine ambao hawajapatikana. Kuna sasa hivi ni watu watatu na wanashikiliwa. Wabao bado wako kama sita hivi. Kwa kweli mpaka sasa hivi hawajafikishwa mahakamani, au labda kama watakuwa wamefikishwa leo, kwa sababu sina taarifa na sijaambiwa. Mimi mwenyewe nilikuwa na shughuli zingine nilikuwa nikizifanya hapa, kwa hiyo sikuweza kufuatilia, maana pia ni mbali, Tarime ni mbali. Ila tayari walikuwa wameshapelekwa Tarime kwa ajili ya kupelekwa mafikishwa mahakamani. Sasa kama wamefikishwa au hawajafikishwa, kwa kweli siwezi nikasema, sina taarifa hizo. Japokuwa tunaamini kwamba baada ya kupatikana kwa watuhumiwa definitely, yani ni obvious kwamba watafikishwa mahakamani, ila hatujui kama tayari wamefikishwa, maana hatujataarifiwa. Polisi hawajaondoka na wala hawatatuzuia. Kwa ukweli ni kwamba kwa sasa hivi tumepanga hawatatuzuia kuzika, sababu kwenye kuzika hatuhitaji kibali cha polisi, na polisi kuwepo katika hayo mazingira pia labda wanafanya shughuli zao ambazo sasa sio jukumu letu kujua kwamba ni shughuli gani wanafanya. Huo ndio ukweli kwamba ni ukoo mmoja kabisa, ni ndugu. Kwa hiyo lakini sasa kwenye baada ya hili swala kutokea, kwanza kwa sababu sisi tunaamini kwamba kama kweli ndugu yako huwezi ukamfanyia vile walivyofanya, lakini kwa kuwa walifanya vile na sasa hivi watu bado wana hasira zao na nini, kwa kweli watu upande ule waliofanya vile.
Vurugu hizo zinazodaiwa kuwa za kisiasa zilitokea nyumbani kwa mwanasiasa huyo aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana mkoani Mwanza baada ya polisi kuvamia na kusambaratisha kikao cha tathmini ya uchaguzi kilichoitishwa na aliyekuwa mgombea huyo. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Rorya Simon Odunga, amesema uamuzi wa kusambaratisha kikao hicho cha ndani ulitokana na taarifa za kiintelijensia zilizoeleza kuwa kilikuwa cha kupanga kufanya vurugu baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu.
Sijaenda, nilipata ratiba ya ghafla ambayo sikuweza kwenda, lakini nimekuwa nikituma timu mbalimbali kuendelea na kufuatilia hali ya hapo, lakini naona hali inaendelea kuwa nzuri, hali inaendelea kuwa nzuri. No, sasa hivi bado tunaimarisha ulinzi, kwa hiyo askari wetu bado wapo wanafanya doria maeneo hayo, kwa sababu wale jamaa pale, ile familia hawajazika, anything can happen. Kwa hiyo bado tunaimarisha ulinzi pale mpaka watakapokuwa wamefanya mazishi. Nasikia wanapanga kuzika Jumamosi, kwa hiyo baada ya mazishi tutaona wanaendeleaje, lakini naona kuna taasisi mbalimbali na baadhi ya wazee naona wanajaribu kuzungumza nao kwenye familia hiyo, kujaribu kuwatuliza, maanake unajua ule ni ukoo tu mmoja, wana conflict zao za muda mrefu. Sasa ilipokuja masuala ya siasa, ambao walikuwa wanatofautiana kwa itikadi za kisiasa, sasa hiyo imeamsha hizo conflict zao zaidi, lakini so far inaendelea vizuri, inaendelea vizuri. Sisi tunachotaka ni hali ya utulivu na amani hapo basi. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na makundi mbalimbali ya watu, na leo kulikuwa na baadhi ya wazee kutoka katika eneo hilo walikuwa wanataka mazungumzo na mimi, na nimewapa appointment tukutane kesho. Kwa hiyo nitakutana nao kesho nisikie wao wanawaza nini, lakini moja ya ujumbe waliotuma ni kwamba wanataka hali ya amani irejee mahali hapo, na mimi niko tayari kuhakikisha hiyo hali ya amani inarejea, kwa sababu ni upuuzi mtupu kuendelea kuzozana pasipo sababu za msingi. Uchaguzi umeisha, Wao wenyewe ndio wamepiga kura, wamechagua waliyemchagua. Sasa wanapoendelea kuhasimiana, sioni logic yoyote ya kuendelea kugombana wao kwa wao, hakuna sababu kabisa. Huyo bado hajakamatwa, bado amejificha, wanajua alikojificha huko. Kwa hiyo sisi hatujampata, bado tunamtafuta, bado tunamtafuta, na kimsingi tunataka kufanya naye mahojiano, maanake baada tu ya kupiga kura yeye ndiye alienda kuwasha huo moto, kwa sababu yeye alienda kufanya mkutano ambao hauna vibali pale nyumbani kwao, kwa madai kwamba ni nyumbani kwao, lakini sasa alichokifanya ni kama alichochea kuwaambia kwamba yeye ameibiwa kura zake. Sasa hilo lilikuwa sio jambo la msingi, kwa sababu uchaguzi umefanyika na yeye mwenyewe ameshindwa na ameshuhudia kwamba ameshindwa na amekiri kushindwa, lakini akifika nyumbani kwao pale anaita vijana, anawaambia yeye ameibiwa kura zake, kwa hiyo watafute namna ya kurevenge. Imekuwa jambo la kipuuzi, na ndio maana sisi tunamtaka yeye, sababu huo moto hata baada ya kutoka pale wakaenda kufanya matukio, ni yeye ndiye aliyeamsha hizo hasira zao na chokochoko alizozifanya kwenye mkutano wake huo. Kwa hiyo bado tunamtafuta, hatujampata. Sasa tathmini ya nini? Walikuwa wanafanya mkutano wa tathmini nyumbani kwao. Nyumbani kwenu mtu unakaa na ndugu zako na familia yako, kama mnaongea maongezi ya nyumbani kwenu hakuna shida, lakini yeye anafanya mkutano wa tathmini nyumbani kwake, yeye kama nani?